Uingie. Allahumma ja'alna min ahli janna, semeni amin. Na kuna watu ndugu zangu Waislamu ambao wanaoshirikiana na hawa katika kudanganyika au kuzidanganya nafsi zao. Ni watu gani hawa ndugu zangu Waislamu? Watu hawa wameshikamana na wema wa baba zao au mama zao. Utakuta mmoja wao hasali, hafungi, asema bwana wallahi baba msalihina, baba mtu mashallah, shekhe, sala tano msikitini, saumu mchana, usiku qiyam. Kwa hiyo haina haja mimi kusali. Baba akienda peponi tamshika kanzu yake, simwachilii, nitaingia naye peponi. Mama mashaallah, kwa sadaka mama, mke wangu mashaallah, mke wangu ndo usiseme shekhe, Qur'ani majuzo 6 kila siku, anaegemea nini? Ibada za wenzake, yeye mwenyewe hafanyi chochote. Asema mke wangu, hivi itawezekana siku ya kiyama, yani uende peponi uniache? Anazungumza akiwa na harufu ya pombe mdomoni hapo. Mke wangu, unajua siku ya kiyama ukienda peponi, Allah Allah, siniache. Unajua mkono kwa mkono hadi peponi. Kwa usiniache. Levi moja hapo takalienda na mke wake aliyo saliha qaima qanita lillahi ana al-layli wa tarafa an-nahar, nataka aende naye peponi. Kaifa dhalik? Vipi inakuwa hivi ndugu zangu Waislamu? Anasema mke wangu akiwa mwema au baba au bibi au shangazi, hawa bila si kufanya kazi, basi tutapata shafaa yao siku ya Kiyama. Wamedanganyika ndugu zangu Waislamu. Wengine wanasema man ahabba insanan ahabba aulada, atakayependa mtu atawapenda na watoto wake. Fa inna Allah qad ahabba abakum, shaitani anawaambia nini? Baba yenu ameshapendwa na Allah, uone qiyamu usiku mchana saum, au muone mama yako. Fala tahtajuna ila taat, nyie hamna haja kusalisali nyie, sala za baba yenu zitawafaa, saumu za mama yenu zitawafaa siku ya haina haja, msisumbuke. Shukuruni Mungu kama mmezaliwa katika familia wa salihina, inatosha hiyo. Ndugu zangu Waislamu, swali hivi, kuna utukufu ulio mzuri zaidi ya uwe wewe mtoto wa nabii? Wewe uwe mtoto wa nabii, kuna utukufu mkubwa zaidi ya huo? Hakuna, ndugu zangu Waislamu. Mtu uwe mtoto wa nabii, ikiwa mtoto wa nabii hakupata faida na baba yake kuwa nabii, itakuwa vipi wewe sio mtoto wa sahaba wala tabiina wala tabi'i tabiina, saa zingine hata sio mtoto wa shekhe wala sio mtoto wa shekhe saa zingine, na hausali na unaegemea kwamba nitaingia peponi kwa ibada za wenzi wangu. Allah anatuambia katika Qur'an, ndugu zangu Waislamu, katika kisa cha Nabiullah Nuh alayhi salam, ya kwamba walipofikwa watu kugharakishwa, kuzamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipoambiwa mtoto wake Nabiullah Nuh na wale walioamrishwa wapande naye katika jahazi au katika safina wakapanda. Sasa Nabiullah Nuh tayari na watu wake wapo wapi? Ndani ya safina. Anaambia bunayya kab maana, panda na sisi ewe mwanangu upate kuokoka. Akasema nini ndugu zangu Waislamu? Qala saawi ila jabalin yasimuni, nitapanda mlima jabali kubwa kwa namna ambayo hata maji hayawezi kufika huko, nitaokoka, nitatafuta jabali kubwa, maji hayawezi kunigharakisha. Baba kwa huruma zilizokuwa kubwa, ndugu zangu Waislamu, anamwambia mtoto wake, anasema la asima al-yawm min amri llah, hakuna atakayeokoka na amri za Allah leo illa man rahim, isipokuwa yule atakayeshushiwa rehma na Allah. Wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, basi mawimbi makubwa yakawatenga mtu na baba yake, mtoto akawa miongoni wa wale waliozamishwa. Swali, mtoto wa Nabiullahi Nuh alipata faida na kuwa baba yake ni nabii? Hakupata faida. Ina maana sisi tukidanganyika na ibada za kaka zetu, dada zetu, bibi zetu, baba zetu, shangazi zetu, inakuwa tumedanganyika mno kuliko.